Huyu ndiye Pierre Nkurunziza, baba wa Burundi, mkulima wa maparachichi na msakata kabumbu, aliyewazima wapinzani baadaye akazima yeye. Tunasema kongole Pierre Nkurunziza. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Habari ya kupinduliwa kwa Nkurunziza inataka kufanana sana na habari ya kupinduliwa kwa Kwame Nkrumah mwaka 1966. Afrika kama Afrika imeshuhudia mapinduzi ya aina nyingi sana yenye ladha tofauti tofauti sana. Mapinduzi mengine yalifanikiwa, lakini mapinduzi mengine yalikwama kabisa. Huko ndio nyumbani kwetu Afrika, ambapo bado watu wamekosa uvumilivu. Baba Pierre Nkurunziza, nenda kapumzike kwa amani. Ulijaa maono mazito, japo wenye moyo mwepesi hawakuliona hilo. Wakaungana na wazungu, wakakuita dikteta, wakapaza sauti eti wanataka mabadiliko. Ila cha kushangaza, mabadiliko yenyewe hawajui. Wanapenda vyedezo, wanasahau kwamba wao ndio mabadiliko yenyewe. Na wote hao eti wanajiita wanademokrasia, ila sidhani hata kama Waafrika wanaifahamu demokrasia. Huyu ndiye Pierre Nkurunziza, mkulima maparachichi, msakata kabumbu, mbabe wa kivita na mbeba maono mkubwa. Lakini Waburundi wachache hawakuliona hilo. Waafrika bwana, huwa wananishangaza sana. Hawaandamani kudai fidia kwa wazungu waliowaulia baba zao na kuwabakia mama zao nyakati za utumwa. Utawaona wanaandamana kwenda kumwondoa Muammar Gaddafi madarakani. Demokrasia ni kwamba kama kiongozi amefanya mambo makubwa pamoja na kudumisha amani na kukuza uchumi katika nchi, basi anatakiwa abaki madarakani mpaka pale atakapona yeye inafaa kuachia madaraka. Demokrasia ni kwamba tumtafute mtu mmoja mwenye sifa na vigezo atutengenezee mfumo bora. Tumpende huyo na kumuunga mkono, na tumpe miaka 15 aijenge nchi. Kwa nini hamushangai China? Kwa nini hamushangai Saudi Arabia? Ni taifa la kifalme, lakini mambo yake yanatisha. Waafrika ndugu zangu, demokrasia haimpeleki mtu mbinguni. Ifike mahala wa Afrika tusimame, maana Afrika ni kwa ajili ya Waafrika na sio wazungu. Waafrika hamushangai kwamba mpaka hii leo Angela Merkel bado yupo madarakani. Waafrika hamushangai kwamba mpaka hii leo Vladimir Putin yupo madarakani. Waafrika hamushangai kwamba mpaka hii leo Lukashenko bado yupo madarakani. Waafrika hamushangai kwamba mpaka hii leo Benjamin Netanyahu bado yupo madarakani. Waafrika hamshangai kwamba mpaka hii leo wazungu hawataki kuachia mashamba ya Kongo na Afrika Kusini. Wakati mwingine tatizo sio viongozi wetu, bali tatizo ni pamoja na mifumo ya wazungu ambayo imeota mizizi na kuwafanya Waafrika waanze kuchukiana badala ya kumjenga mama Afrika. Wakati mwingine tunamhitaji kiongozi mmoja tu, na huyo huyo anatakiwa apendwe na wananchi wote. Nkurunziza alitosha kabisa, ila ukifuata mitazamo ya wazungu na mifumo yao, basi utamchukia Nkurunziza kabisa. Twende na Pierre Nkurunziza. Leo katika Ukuu wa Mwafrika tunamzungumzia baba wa taifa la Burundi, mlezi na mbabe aliyetuliza migogoro isiyokwisha pamoja na ukabila. Hapa tunamzungumzia Pierre Nkurunziza. Kwa nini namuita baba? Namuita baba Burundi kwa sababu ndiye rais pekee kati ya marais 9 waliowahi kuongoza Burundi aliyefanikiwa kuongoza Burundi kwa muda wa miaka 15. Namuita baba kwa sababu ndiyo rais pekee wa Burundi aliwazima vibaraka na kurudisha undugu.
Kwa nini namuita Nkurunziza Baba Burundi? Namuita hivyo kwa sababu huyu ndiye rais pekee aliyesimama kidete kumzuia Kagame kuichukua Burundi. Amini nakwambia, bila Pierre Nkurunziza basi huenda hii leo Rwanda na Burundi ingekuwa nchi moja. Ila katika hii naomba usiniulize maswali, bali nitalizungumzia baadaye. Ila ngoja nikugusie kidogo, tafadhali naomba usimwambie jirani yako. Kwa nini Pierre Nkurunziza alikaa madarakani kwa muda mrefu? Hakupenda kukaa madarakani muda mrefu, alifanya hivyo ili kulinda Burundi. Mara kadhaa Nkurunziza amekuwa akilalamika kwamba Rwanda imekuwa ikituma watu kwenda kusababisha vurugu ndani ya Burundi. Mpaka mwaka 2020 taarifa za chini ni kwamba Nkurunziza amefanyiwa majaribio ya kupinduliwa zaidi ya 20 kwenye serikali yake na wote wamekuwa wakihusishwa na Rwanda. Kwa nini Rwanda imekuwa ikihusishwa na migogoro ya Burundi? Amini ya kwamba ulisukwa mpango mkakati kuja kuichukua Burundi na kuiunganisha na Rwanda na kuunda taifa moja, kitu ambacho Nkurunziza amepinga vikali kwa muda wa miaka 15. Kwa kuwa binadamu hatupendani, ni kwamba kifo cha Nkurunziza kuna watu wameshangilia mitaani na kusherehekea sana. Wera, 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 ameenda, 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 sasa tupo huru, sasa tupo huru. Kifo chake kimewaumiza wengi, ikiwemo viongozi wenzake kama wakina Uhuru Kenyatta, Jakaya Mrisho Kikwete, Joseph Kabila. Tuhuma na shutuma nzito zilizotolewa na Nkurunziza dhidi ya Rwanda kufadhili wahuni kwenda kuipindua serikali ya Burundi. Kilichofichwa ni kwamba mpango wao walitaka kutengeneza watu wa Kitusi na kwenda kufanya mapinduzi Burundi, na aingie kiongozi wa Kitusi na baadaye waje waunganishe Rwanda na Burundi na kuwa taifa moja. Mpango huo ndio wakati mwingine ulimfanya Baba Pierre Nkurunziza kuendelea kubaki madarakani na kuongoza nchi kwa ngozi ya mamba na mkono wa chuma ili kuwadhibiti wahuni wa Kitusi na Wahutu wachache waliotumwa ili kuchukua Burundi. Wakati mwingine Nkurunziza anamuita baba, maana alifanikiwa kutuliza ushenzi wa Godefroid Niyombare aliyejaribu kumpindua mwaka 2015. Nkurunziza alichukua nchi ikiwa ipo kwenye machafuko makubwa, akaituliza kwa nguvu kubwa sana. Japo najua kuna ambao hamjanielewa. Nilikuwa nasema kwamba wakati mwingine kuongoza nchi unahitaji kuwa mbabe kidogo, maana binadamu ukimpa sana uhuru ipo siku atakupanda kichwani. Lakini mbali na yote hayo, waungwana, inatosha kuelewa kwamba sio wote tunaweza kuongoza nchi. Wengine tubaki kuwa wasaidizi wa rais. Hata Warundi wenyewe wamegawanyika katika misingi ya ukabila na mambo ya kisiasa. Wamekuwa wagumu na kushindwa kuelewa kwamba adui yao hakuwa Nkurunziza, bali ni ukombozi wa kifikra na utumwa ndani yao. Waliamini kwamba demokrasia pekee itaweza kuwaletea maendeleo, bila kusahau kwamba Wachina, Wajapani, Wakorea, Urusi pamoja na Marekani hawana mdudu anaitwa demokrasia. Maana walishajitambua muda mrefu. Ni Afrika pekee ambao tumebaki nyuma kama mjukuu wa bibi, tukichukiana kwa sababu ya utofauti wa kimtazamo na itikadi za kisiasa. Ndugu zangu, wakati mwingine tujenge mfumo ambao utatusaidia kusonga mbele na sio kurudisha nyuma maendeleo. Nkurunziza apinduliwa. Kulingana na migogoro ya hapa Afrika Mashariki na utofauti wa kisiasa uliokuwa umeota mizizi ndani ya Burundi, basi viongozi wakuu wa wakati huo, ambapo alikuwa Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na Paul Kagame na wahusika wengine kama rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa akiwa kama mwangalizi na msuluhishi, pamoja na wawakilishi wengine kutoka Kenya na mataifa jirani. Kama haitoshi basi, Nkurunziza alialikwa nchini Tanzania mnamo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2015. Katika mkutano huo walikuwa wanajadili namna ya kupunguza ghasia nchini Burundi na kupunguza tofauti zao ili kufanya uchaguzi kwa amani pasi na ugomvi ama vurugu zozote zile. Kikao hicho kilikuwa kinaendeshwa na Paul Kagame pamoja na Jakaya Kikwete, lakini wote walikuwa hawajui kama nyuma ya pazia kuna jambo baya na la kishetani linapangwa. Nakumbuka pia kipindi Kwame Nkrumah alipinduliwa akiwa kwenye mkutano nje ya Afrika. Itakumbukwa hata Juvenali Habyarimana alipinduliwa akitokea Tanzania ambapo alikuwa kwenye mkutano pia. Hata Edward Chivambo alichapwa risasi akiwa Tanzania. Sasa huu mtanange wa kutaka kumpindua Nkurunziza ulitaka kumtokea puani akiwa Tanzania. Kikao kikiwa kinaendelea nchini Tanzania, upande wa pili kule nchini Burundi tayari kuna kambi kadhaa zilikuwa zimeanza harakati za kufanya mapinduzi. Waliamini kwamba itakuwa kazi rahisi sana kumwondoa madarakani Nkurunziza. Ilikuwa ni mnamo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2015 pale ambapo taarifa zilisambaa kwa moto wa kifuu kwamba Nkurunziza amepinduliwa nchini Burundi. Taarifa hizo zilitibua na kuharibu kikao kilichokuwa kinaendelea nchini Tanzania kati ya Nkurunziza, Kikwete na Paul Kagame. Pierre Nkurunziza akachanganyikiwa na kupagawa sijui ni nini cha kufanya. Hivyo basi, mwanzoni nilisema kwamba kupinduliwa kwa Nkurunziza mwanzo kunataka kufanana na kupinduliwa kwa Nkrumah mwaka 1966. Maana Nkrumah alipopewa taarifa za kupinduliwa kwake, dakika za mwanzo alijiamini na kuambia watu wa Ghana kwamba watulie, maana kuna rais mwingine zaidi yake. Kumbe bwana, wakati Kwame anaongea yote hayo, tayari mapinduzi yalikuwa yamesambaa nchi nzima ya Ghana. Twende kwa baba wa Burundi, Pierre Nkurunziza. Kulingana na taarifa za kiusalama zinadai kwamba Paul Kagame alimwambia Nkurunziza ndani ya kikao kwamba amechelewa kwenda kuzima mapinduzi, hivyo baki tu Tanzania mpaka pale hali ya utulivu itakapotulia ndani ya Burundi. Kulikuwa na mvutano mdogo kati ya Kagame na Nkurunziza hapa Tanzania. Punde si punde, Nkurunziza akaona kuendelea kukaa Tanzania wakati nchi yake inataka kuchukuliwa na wahuni haitapendeza. Basi Nkurunziza akatoka kwenye kikao na kujiandaa kurudi nchini Burundi ili kuzima mapinduzi, maana tayari watoto wa mbwa walishaanza kudhibiti baadhi ya maeneo. Hata hivyo, Nkurunziza alishindwa kurudi Burundi, maana tayari kikosi tifu kwa Godefroid Niyombare kilikuwa kimekwisha funga mpaka mkuu kati ya Tanzania na uwanja wa ndege wa kimataifa Bujumbura ulikuwa umekwisha fungwa, kwamba kuna mtu alikuwa anaruhusiwa kuingia. Na pengine basi Nkurunziza angelazimisha kuingia, basi angechapwa risasi na wafuasi watiifu wa Godefroid Niyombare, na sasa habari ingekuwa imebadilika kabisa. Kuona hivyo, Nkurunziza aliamua kuanza namna ya kuingia nchini Burundi, yaani taifa lake mwenyewe amelipigania tangu akiwa msituni, alafu leo wahuni wachache wanataka kuleta siasa kwenye mambo ya msingi. Katika moja ya mambo ambayo mataifa mengi ya Afrika ni pale ambapo jeshi kuingilia utawala wa kiraia, na makosa hayo yalifanywa mwaka 1971 pale Nduli Dada Idi Amin alipompindua mkuu wake Milton Obote, na pia Zaire mwaka 1964 Mobutu Sese Seko alipoanzisha utawala wa kijeshi. Kama hiyo haitoshi, mwaka 1952 Misri na mwaka 1981 pale wa Misri walimuua El Sadat. Kumbuka, mapinduzi yoyote yale huwa sio mazuri hakika, maana huwa kunatokea mauaji ya kutisha. Lakini tuangalie namna Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4 wa Tanzania, alivyompa Nkurunziza jeshi la kumsindikiza. Kikwete alimuonea huruma Nkurunziza. Kama ilivyo kawaida kwa Watanzania, sisi huwa ni watu wenye huruma sana, hatuchoki kuwasaidia watu. Kikwete aliona isingeleta picha nzuri kama Nkurunziza angepinduliwa akiwa Tanzania. Ndipo Nkurunziza alipewa makamanda wachache wamsindikize.
Kulingana na taarifa za kiusalama ni kwamba Nkurunziza alichukuliwa na makamanda wachache wa Tanzania ambao walimpeleka kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, na baada ya kufika Kigoma, Rais mstaafu Kikwete akampa tena vijana wengine wanajeshi wa Kitanzania ambao walifanikiwa kumpenyeza Nkurunziza na kumpitisha njia ambazo hazikuwa na hatari. Na hatimaye Nkurunziza anaingia Bujumbura nchini Burundi. Mashirika makubwa duniani ya habari mnamo tarehe 15 mwezi wa 5 2015 yakatangaza kwamba mapinduzi ndani ya Burundi yamefeli na Nkurunziza amerejea kutoka Tanzania. Baada ya hapo, Nkurunziza alitoa amri kali ya kwamba watu wote waliohusika na mapinduzi wakamatwe, wachukuliwe hatua, na akatoa agizo kwamba Godefroid Niyombare akamatwe. Baada ya amri hiyo, kulitokea msako mkali ndani ya kambi zote na nchi nzima ya Burundi. Kwa ujumla wake, mapinduzi hayo yanasadikika kupelekea watu zaidi ya 100 kupoteza maisha, lakini ndani ya miezi kadhaa Nkurunziza alikuwa amezima mapinduzi na uchaguzi ukafanyika na Nkurunziza akashinda kwa nguvu kubwa sana, huku kukiwa na mkosoaji mkubwa kutoka kwa wale wanaojiita wababe wa demokrasia duniani, kwa maana kwamba Marekani na Umoja wa Kimataifa ambao kwa wakati huo ulikuwa ukiongozwa na Ban Ki-moon. Na walimtuhumu Baba Nkurunziza kwamba ametumia mkono wa chuma na nguvu kubwa kwa wapinzani na kukandamiza demokrasia nchini humo. Nani huyo aliyefanya jaribio la kumpindua Pierre Nkurunziza? Si mwingine, huyu anaitwa Meja Jenerali Godefroid Niyombare. Huyu mwamba alikuwa ni Meja Jenerali ndani ya taifa la Burundi. Mwanzo alikuwa rafiki kindakindaki wa Nkurunziza. Amewahi kuhudumu katika kazi mbalimbali barani Afrika kuanzia mwaka 2014. Alianza kuonekana kuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya CNDD-FDD, japo harakati hizo alikuwa anazifanya chini kwa chini. Kama hiyo haitoshi, mwaka 2014 aliteuliwa kuwa balozi wa Burundi nchini Kenya. Na hata hivyo huku hakudumu sana, maana alikaa kama balozi wa muda wa miezi 8 tu akaondolewa na kuwa mkuu wa mambo ya kiusalama wa Burundi, yani National Intelligence Service, ambapo nafasi hiyo ilikuwa inashikiliwa na Adolf Nshimirimana. Baada ya kufanya majaribio ya kutaka kumwondoa Nkurunziza na kutangaza kupitia redio binafsi kwamba Burundi haipo chini ya Nkurunziza, japo harakati zake kushindwa baadaye, alikubali kushindwa kufanya mapinduzi. Wafuasi wake wote zaidi ya 500 wakajisalimisha. Kitendo hicho kilimfanya aondolewe kwenye umeja jenerali na nafasi yake kuchukuliwa na Meja Jenerali Moise Pastor Bakum. Mwaka 2015, Godefroid Niyombare aliandika waraka kwenye karatasi zaidi ya 15 akimtaka Nkurunziza kuto kugombea kwa muhula wa tatu, lakini hata hivyo Nkurunziza aliona amalizie muhula wa tatu ili kuiweka Burundi katika hali salama, maana kutaka kuacha Burundi katika mikono ya waasi na washenzi. Lakini kuonyesha kwamba hakuwa anataka kubaki madarakani, mwaka 2018 aliutangazia ulimwengu kwamba hatagombea tena katika uchaguzi wa mwaka 2020. Pierre Ngabisha Nkurunziza, huyo ndiyo baba Rwanda. Anasifika sana kwa uwezo wake wa kuituliza Burundi kwa muda wa miaka 15 ndani ya taifa hilo. Kwa lugha nyepesi anapendwa sana, ila kuna ambao wanamchukia, na hii ni kwa sababu huwezi kupendwa na kila mtu, maana hata Mpoki mwenyewe anachukiwa hapa hapa duniani bwana. Huyo ndiye mkulima wa maparachichi huko nchini Burundi. Huyo ndiyo alitaka kulifanya Burundi kwa kisima cha amani, na ukweli huu nakwambia, ukitaka kutuliza amani, punguza mgawanyiko katika jamii. Lakini imekuwa ni utamaduni wa bara la Afrika kuwapoteza viongozi machachari wakiwa katika ubora wao. Itaendelea, tafadhali usikose sehemu ya pili. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau Kusubscribe na kulike channel hii. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official.